Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Jina langu naitwa Baraka Mwambeta, ni producer. Mara nyingi watu wanapenda kuniita Smart Billionaire. Siku ya leo imekuwa ni siku ya baraka kwangu, namshukuru Mungu kutembelewa na timu nzima ya Praise TV. Kama unavyoona mbele yako, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mimi ni producer kwa miaka mingi, ni mwenyeji wa Mbeya. Kwa watu wanaofahamu Mbeya, natokea Mbeya maeneo ya Mwanjelwa pale, lakini kwetu kabisa uhalisia ni Tukuyu Mwakaleli. Sisi tumejikita zaidi kwenye mziki wa Injili, na kama nilivyosema hapo awali kwamba tumefanya na waimbaji wengi sana wa ndani na nje ya nchi, lakini naweza nikaorodhesha wachache ambao tulianza nao katika mazingira hayo. Mmoja wao ni Martha Baraka. Martha Baraka anaweza kawa ni shahidi mzuri na aliyeshuhudia mwanzo wetu mgumu. Tulianza naye katika mazingira magumu, wakati naye pia kipindi hicho anajaribu bahati yake, anahangaika. Ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa anajituma, ni mtu ambaye alikuwa anapambana na mume wake akimsupport. Nakumbuka wakati anaandaa ile albamu yake ya kwanza, kuna wimbo mmoja tulikuwa tunarekodi studio unaitwa Baraka Yako. Ule wimbo ulikuwa unaimbwa, nakumbuka unaimbwa "Baraka yako ni ya kwako tu." Baadaye akaja akaurekebisha ukawa unaitwa, akabadilisha maneno ukawa unaitwa Penye Riziki. Penye riziki hapakosi nini fitina, vitu kama hivyo. Wimbo huo kipindi hicho ulishika kasi, japo aliufanya katika mazingira magumu na changamoto nyingi. Kipindi hicho uchumi wenyewe ulikuwa bado hujastabilize, studio yetu ilikuwa bado ni changa, ni vifaa vyenyewe ni tabu, lakini bado ulifanya kwa sehemu. So ni mwimbaji ambaye niko proud kwa sababu amepiga hatua. Sasa hivi ni miongoni mwa waimbaji ambao tunapozungumzia waimbaji hatuwezi kuacha kutaja jina la Martha Baraka. Lakini pia nakumbuka mwimbaji mwingine aliyeshuhudia mwanzo wangu ni Edson Mwasabwite. Kipindi hicho Edson ametoka Dar es Salaam, arekodi wimbo wa Ni kwa neema tu na rehema. Amekuja bado hata hajachukua audio yake, akaja pale akaniambia, "Kaka, nina bonge la wimbo hapa unaitwa Ni kwa neema tu, lakini nimerekodi Dar es Salaam, lakini anachelewa kunipatia. Nawaza sijui nirudie." Nikamwambia, "Sasa usubiri mdogo wangu, jipe moyo." "Ah, brother, mimi nimekata tamaa, yani huduma hii yani haisomeki, unapoenda kwenye majukwaa waimbaji hawako nani, ukikaa na waimbaji wakubwa hawakuelewi." Kwa hiyo nikamtia moyo pale, tukaanza kutengeneza baadhi ya nyimbo tena. So Edson Mwasabwite ni miongoni mwa waimbaji ambao pia walishuhudia mwanzo wetu tulivyoanza, lakini baadaye Edson akaja akafanikiwa na mimi nikihusika humo mkono wangu kwenye albamu yake ya pili. So pia ni miongoni mwa waimbaji ambao niko proud kwa sababu kwa maneno yangu Edson alisimama na akatiwa moyo akaendelea. Mtu mwingine aliyeshuhudia mwanzo wetu na tuko proud naye kwa sababu alipiga hatua kubwa ni Deborah Mwaisabila. Deborah Mwaisabila ni dada mmoja ameimba wimbo unaitwa Usinipite, Usinipite Unapogusa Wengine Bwana. Huo ni wimbo ambao ulishika sana kwenye vyombo vya habari miaka ya 2009, 2010. Deborah ni mwanamke mpambanaji, kwa sababu nasema mpambanaji kwa sababu swala la production sio rahisi. Unahitaji kufuatilia, unahitaji kupata washauri, unahitaji, kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa mpaka mtu afikie kutoa kazi iliyo bora. Lakini Deborah pamoja na kuwa ni mwanamke amekuwa akijitahidi yeye kama yeye kupambana. Nakumbuka huduma yake, I mean, nakumbuka nyimbo zake kwenye albamu yake ya pili ya Usinipite, alikutana na changamoto kubwa sana. Mara ya kwanza aliporekodi kompyuta iliharibika, nyimbo zikafutika, akalazimika kurudia. Hakukata tamaa. Waimbaji wengine walikuwa wanakata tamaa, akiambiwa urudie, anakuambia mimi Roho Mtakatifu alinipa vitu siku hiyo siwezi kuimba tena. Sasa nilikuwa najiuliza huyo Roho Mtakatifu ambaye alitoa siku ile leo ameenda wapi? Lakini Deborah hakutoa sababu zozote, alilazimika kurudia na aliporudia alifanya vizuri sana. Lakini changamoto nyingine aliporudia kukatokea mgongano kidogo ofisini. Baadhi ya maproducer ambao kipindi hicho tulikuwa tunawategemea wakaondoka. Nikabaki mimi peke yangu ambaye ndo nilikuwa kwanza bado sijajua vizuri. So nikajitahidi kufanya kazi usiku na mchana na kuimix ile nyimbo ya Usinipite. Hatimaye akaja kupata kazi ambayo imekaa vizuri. So ni miongoni mwa waimbaji ambao niko proud kwa sababu alipiga hatua.
Mwimbaji mwingine ni Happy Kamili. Happy Kamili ni mama mchungaji. Mume wake anaitwa Mchungaji Kamili, wako pale Mbeya Isanga. Ana wimbo wake unaimbwa mpango wa Mungu ni lazima utimie. Kwa kwingine endeleza wewe. Huyu mama ni mpambanaji. Ni mama ambaye ilikuwa ukimuita session za usiku hana sababu, ukimuita session za mchana, tofauti na mama wengine ukimuita na kwambia unajua mimi muda huu nina majukumu, unajua mimi mama mchungaji. Lakini yeye alijitambua kwenye huduma yake, alikuwa akifika kwenye muda ambao unamhitaji. So nampongeza kwa sababu amepiga hatua kubwa, na ni mama ambaye ni mama mwenye maadili mema, ni mama ambaye hana skendo mpaka sasa. Ninampongeza na hajawahi kukata tamaa katika uimbaji, bado anaendelea na huduma yake ya uimbaji mpaka sasa. Popote alipo ninampongeza. Hao ni miongoni mwa waimbaji ambao tulianza nao tukiwa Mbeya, wakati huo bado hatuioni kesho yetu. Lakini kwa msaada wa Mungu kama unavyoona sasa JB Production tuliweza kutoka Mbeya na sasa tuko Dar es Salaam maeneo ya Kawe. Kwa kweli haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa sababu tumekutana na vitu vingi vingi vingi, lakini hatukukata tamaa kwa sababu tuliamini Mungu anayejua kesho yetu yupo na ndio mpambanaji wetu. Kwa hiyo nakutia moyo na wewe mtazamaji wangu unayenitazama, mtazamaji wa Praise, mtazamaji wa Praise TV. Najua na una changamoto zako na una ndoto zako, una plani zako nyingi ambazo unatamani uzifikie. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Walio wengi huwa hawafikii ndoto zao kwa sababu ya kukata tamaa. Hakuna kitu kinachopatikana kirahisi. Hakuna kitu kinachokuja bure. Maisha hayana alternative zaidi ya kupambana tu na kazi. So katika hicho tunachokifanya, ukiendelea kumshirikisha Mungu na ukaendelea kutazama mbele bila kusikiliza sauti au kelele za wakatisha tamaa, utajikuta siku ya siku umepiga hatua kubwa, kama sisi ambavyo hatukudhani kama hivi leo tutakuwa na vyombo vya kisasa, tutakuwa na jina. Sasa hivi tunafahamika nchi nzima, tunafahamika naweza kusema duniani, kwa sababu tunafanya kazi za Marekani, tunafanya kazi za Canada, tunafanya kazi za Nairobi, Bujumbura, Msumbiji, tumefanya kazi za Kongo. So sasa hivi tumepiga hatua kubwa ambayo hatukufikiri kibinadamu, lakini ni Mungu ametufikisha hapo tulipo. Kwa hapa Dar es Salaam tumefanikiwa kufanya kazi nyingi za waimbaji mbalimbali, ikiwa ni pamoja na dada yetu Upendo Kilailo ambaye kwa sasa anajulikana kwa jina la J Bride. Huyu dada ni dada mtumishi wa Mungu, mnyenyekevu. Ni dada ambaye kwa kweli kwa kipindi nilichofanya naye kazi tumefanya zaidi ya nyimbo 9. Ni mdada ambaye sikugundua tatizo kwake kwa kweli. Ni mtu ambaye anamheshimu Mungu, anaomba kabla ya kuanza kuimba. Kwa ninampongeza. Katika albamu yake hii ambayo tumefanya ya mwisho ni albamu ambayo imemwezesha kupata tuzo nchini Marekani. Watu wanaotembea mitandao yangu ya kijamii wataona nimemupload na nimeonyesha ameshika picha ya tuzo nchini Marekani na alinitumia yeye mwenyewe akiwa Marekani. So namtia moyo aendelee kusonga mbele, huduma si rahisi. Upendo Kilailo ambaye kwa sasa anajulikana kwa jina la J Bride ni yule mdada ameimba wimbo unaitwa Anajibu Maombi, Anajibu. Huo wimbo ni wimbo ambao ulienea sana, hakuna mtu ambaye haujui huo wimbo. So yule mdada ndiye anamzungumzia. Lakini pia nimefanya kazi na Emmanuel Mgogo. Oh, msikilize Mungu. Huyo ni sio tu mwimbaji, lakini pia kwangu amefanyika mdogo kabisa, mdogo wangu yani. Kuna waimbaji wengi wazuri wanakatishwa tamaa sana na mazingira yao. Unakuta mwimbaji anatamani kumtumikia Mungu lakini mazingira yake anayoishi hayamsapoti. Kwa mfano, unakuta amekaa sehemu ambayo haruhusiwi kuimba, haruhusiwi kupiga kelele, na mwimbaji anatakiwa afanye mazoezi kwa kupiga kelele. Lakini pia mazingira mengine yanayowafanya waimbaji kufanya washindwe ni mazingira ya kiuchumi. Naomba niwatie moyo waimbaji ambao wanakwama kwa sababu nyingine nyingi tu mbalimbali. Wasikate tamaa. Usikate tamaa, jipe moyo. Mungu aliyetuokoa, Mungu aliyekomboa Israeli Mungu mwenye mamlaka ya maisha ya mwanadamu ana uwezo wa kutoa hapo na kupeleka level nyingine kabisa. So isifike wakati ukakata tamaa kwa sababu ya changamoto unazozipitia, ukaacha kabisa, pengine ukaua ndoto ya kuimba, utakuwa umekosea. Haikuwa rahisi kufika hapa tulipo. Kuna wakati tumerekodi na vyombo vinavyozimika. Unaenda kumrekodi mtu unakuta mic haichukui, kuja kuangalia kumbe sound card imeshaungua. Ni nini? Ni vyombo ambavyo tulikuwa tunatumia, vyombo vilivyokuwa duni mno. Lakini tunashukuru Mungu kwamba baadaye tukaweza kupata vyombo ambavyo ni vya kisasa kabisa ambavyo vinaweza hata kumrekebisha mwimbaji. Mwimbaji unayenitazama, huduma yetu inapingwa, huduma yetu inashambuliwa, si tu na shetani, lakini pia hata na binadamu wanaotuzunguka kwa maneno. Tunakatishwa tamaa kwa namna nyingi. Naomba niwatie moyo, usikubali kukatishwa tamaa wala usisikilize maneno ya watu wanaokukata tamaa, kwa sababu wewe ndio mwenye mkataba na Mungu wa kufanya huduma yako. Na katika huduma, kwa sababu tunamtumikia Mungu, jifunze kuweka nadhiri na Mungu. Ukiimba kwa sababu ya kutaka kuonekana na mtu fulani, nakwambia kweli, huduma yako haitakuwa na matokeo, haitakuwa na impact. Kwa nini? Kwa sababu mwezeshaji utakuwa umemweka pembeni. Mungu ndiye mwezeshaji wa huduma yetu. Sasa weka nadhiri na Mungu, imba ukitarajia kabisa kwamba una nia ya kumpendeza Mungu, una nia ya kumsifu Mungu ambaye amekupa huduma. Haya mengine ni matokeo ambayo Mungu atazidisha zaidi ya unavyotarajia. JB Production tunapatikana Dar es Salaam, Tanzania, East Africa. Tunafanya huduma, tunatoa huduma zaidi ya studio. Mwimbaji akifika kwetu, haijalishi anajua kuimba, hajui kuimba, atatoka na kitu ambacho kiko standard kabisa. Hatubagui waimbaji, tunarekodi waimbaji wanaoanza, tunarekodi waimbaji ambao wamekomaa, tunarekodi mastaa, na kila mwimbaji tunamchukulia vile alivyo. Kwa hiyo ukifika studio kwetu, utakutana na walimu. Tuna maproducer wetu ambao pia ni walimu, ambao watakufundisha, watakuweka vizuri kabisa na ukafanya kazi ambayo wewe mwenyewe hutaamini. So tunawakaribisha sana, karibuni. Tunawashukuru sana Praise TV kututembelea leo. Tumejisikia faraja, tumejisikia amani sana, tumefurahi. Tunawatia moyo Praise TV, endeleeni vivyo hivyo na kwa wengine Mungu ataendelea kuwaonekania. Mungu awabariki sana.